Wawili, ingia wewe na mke wako na watoto wako. Nataka nikwambie, Nuhu akafanya vile. Nuhu alipofanya vile, Biblia yangu inaniambia ya kwamba Mungu akaiachilia mvua. Alipoiachilia mvua, wagema minazi wakasema tutapanda juu ya mnazi. Nataka nikwambie, wapiga mbiu wakasema tutapiga mbizi, lakini nataka nikwambie maji ya gharika yaliwaua. Nasema maji ya gharika yaliwaua. Na jioni ya leo nataka nikwambie, hilo gharika ulilonalo, hilo gharika ulilonalo, Yesu amekuja tena. Safina ni Yesu aliye hai, sio safina ya mpinjo tena, bali safina ni Yesu aliye hai. Safina ni Yesu aliye hai. Yesu ndio safina. Unahitajika uingie ndani ya safina. Nasema ndani ya safina. Yesu ametuagiza muhero, ingia ndani ya safina. Watu wa Digodigo, ingia ndani ya safina. Haleluya, haleluya, haleluya. Safina ya sasa ni Yesu aliye hai. Safina ya sasa ni Yesu aliye hai. Safina ya sasa ni Yesu aliye hai. Kulikuwa kuna watu kama wewe, tena walikuwa warembo wenye mwanya. Haleluya. Wengine walikuwa na fedha, wakasema Nuhu natupigia kelele kama wewe mshamba unavyosema tunakupigia kelele. Wengine wakasema hatukuelewi. Nuhu akasema hamtonielewa, ngoja gharika ya maji ije ndipo mtakaponielewa. Biblia yangu inanifurahisha, inaponifurahisha pazuri, inasema wanyama wawili wawili wakaingia ndani ya safina. Wewe unavyofikiria tembo alikuwa na watoto, lakini akaingia tembo mwenyewe, akaingia na lazizi nyonga mkali ile. Nataka nikwambie jioni ya leo, Mungu alichoniagiza, anza kuingia ndani ya safina. Safina ni Yesu aliye hai. Nasema safina ni Yesu aliye hai. Lango ni moja tu, hilo lango likifungwa halitofunguliwa tena. Lango la uzima limekuja. Watu wa Digodigo, Yesu amekuja. Yesu ndo mwenye uzima, Yesu ndo mwenye uzima. Watu wa miaka ile wakapiga kelele, wakasema no, tufungulie. Ni wakasema sina funguo mimi, alionayo funguo yuko mbinguni, sio mimi tena. Ndipo mtakapolia na kusaga meno, na kusaga meno. Watu wa Digodigo, haleluya. Kuna nyakati zinakuja, kuna nyakati za kilio zinakuja kama gharika. Haleluya.